Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Soka Chap Chap, ni wakati mwingine mzuri wa kuhabarishana mambo ya michezo kama ambavyo tumekuwa tukifanya kutoka hapa nyumbani, lakini sehemu nyingine mbalimbali nje ya bara la Afrika, tukijuzana kuhusiana na mambo yanayoendelea kuhusiana na michezo. Tukianza na klabu ya Simba, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba wamesema wana hamu kubwa ya kuwa na ukubwa kama walionao TP Mazembe, Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns, lakini watafanya mambo yao kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha wanafikia huko. CEO wa Simba Senzo Mazingiza, raia wa Afrika Kusini, amesema watakachofanya kuonyesha kwamba wanafuata weledi ni kuhusiana na swala la usajili, huku akisisitiza kamwe hawawezi kusema wanaacha idadi ya wachezaji wangapi kwa sababu swala hilo ni mchakato. Mazingiza amesema kikubwa watakuwa wanaonyesha heshima kubwa kwa benchi la ufundi na mapendekezo watakayoyatoa, lakini pia kupitia kamati ya usajili na nini wamekipendekeza kwa ajili ya kuhakikisha nani wanamuongeza na nani anaachwa kwa ajili ya kuboresha kikosi chao katika michuano ya kimataifa, lakini msimu ujao pia. Simba sasa ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa misimu mitatu mfululizo, na hamu yao kubwa imekuwa ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika na kupambana na klabu kubwa kama Al Ahly, TP Mazembe, Mamelodi Sundowns, AS Vita na nyinginezo ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa katika michuano hiyo. Stori ya pili ni kuhusiana na utamu wa ligi kuu Tanzania bara ambao sasa umehamia, kwamba timu ipi itateremka daraja au ipi itasalimika. Hali inavyoonyesha timu saba sasa ziko katika hofu kubwa ya kujiokoa kuepuka kuteremka daraja hadi daraja la kwanza. Timu hizo ni Mbao FC, Ndanda, Alliance, Mwadui FC, Lipuli, Mtibwa Sugar na Mbeya City ambazo pamoja na kuwa katika idadi kubwa zinaonekana kuwa na tofauti ya pointi 3 tu. Timu hizo saba zina wastani wa pointi kuanzia 39 hadi 42, hali ambayo imeongeza presha kubwa kati ya timu hizo kwa ipi itasalimika kuanzia mechi za kesho Jumatano na zile zitakazochezwa Alhamisi. Timu hizo saba zina wastani wa pointi 39 hadi 42, hali ambayo inazidi kuongeza presha kuhusiana na timu ipi itabaki au ipi itateremka daraja kuifuata Singida United ambayo tayari ilishaporomoka hadi daraja la kwanza na sasa imekuwa ikimalizia tu mechi za ligi kuu Tanzania bara. Baada ya habari hizi za nyumbani, sasa tunapeperuka moja kwa moja katika habari za kimataifa na tunashuka jijini London nchini England kuhusiana na mshambulizi au kiungo mshambulizi wa Arsenal Mesut Ozil. Amin Gulse aliyewahi kuwa Miss Uturuki ambaye ni mke wa kiungo Mesut Ozil wa Arsenal ameelezwa kuwa ndio chachu na chanzo cha kutaka Ozil aondoke na kwenda kujiunga na Fenerbahce ya nchini Uturuki. Imeelezwa Amin hana raha jijini London na amekuwa akifanya juhudi kubwa kuhakikisha mumewe huyo anaondoka England na kurejea katika nchi yake ya asili ya Uturuki. Kwa sasa Ozil ni raia wa Ujerumani lakini asili yake ni nchini Uturuki. Hata hivyo, imekuwa ikionekana kuna shida kidogo kwa Fenerbahce ambao ni matajiri wa Uturuki, lakini nguvu ya kumsajili Ozil imekuwa kidogo inakwama kutokana na mshahara wake wa pauni 350,000 kwa wiki, na yeye ndiye mchezaji anayelipwa zaidi kuliko wachezaji wote wa Arsenal. Hata hivyo, inaonekana mrembo huyu ambaye pia ni mwigizaji hajakata tamaa, amekuwa akiendelea kufanya juhudi za kusimamia makubaliano kati ya Ozil na Fenerbahce ili ikiwezekana mumeo huyo akubali kupunguza mshahara na kwenda kujiunga na kikosi hicho ambacho pia mchezaji Robin van Persie aliwahi kukitumikia. Ozil amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na hivi karibuni kocha wake Mikel Arteta amewahi kusema kwamba ana imani Ozil bado ana kitu anaweza kakitoa Arsenal, hivyo mambo yake yanaweza yasiende kwa haraka sana mpaka atakapopata nafasi tena ya kuitumikia timu hiyo. Stori ya pili na ya mwisho ni kuhusiana na Manchester United. Kocha mkuu wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amejikuta akilazimika kufanya kazi ya ziada kuhakikisha anamlinda kipa wake David De Gea Wakati alipokutana na waandishi wa habari kuzungumzia maandalizi yake ya mwisho katika mechi ya ligi kuu England dhidi ya West Ham. Pamoja na kwamba juhudi kubwa sasa za Manchester United ni kutafuta nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya kwa kupata nafasi katika top 4, waandishi walionekana kuwa na maswali mengi kuhusiana na kiwango cha De Gea. De Gea amekuwa gumzo kubwa baada ya kuonyesha kiwango duni wakati Manchester United ikivaa Chelsea katika mechi ya kombe la FA hatua ya nusu fainali. Mechi hiyo Manchester United ililala kwa mabao 3-1 na mabao mawili yakionekana ni uzembe wa wazi wa De Gea, na waandishi waliendelea kumsakama Ole Gunnar kutaka kujua kama kutokana na uzembe wa De Gea, je, ni mambo anayoyafanya kwa makusudi, ana nia ya kuondoka, ni mgomo au hana raha katika kikosi hicho? Lakini mwisho kocha huyu ambaye ni mchezaji wa zamani wa Manchester United aliendelea kumlinda akisema ni mambo ya kimchezo yalitokea, huenda kuwa katika kiwango kizuri, lakini akisisitiza De Gea ni moja ya makipa bora kabisa duniani na ataendelea kumtumia katika mechi zinazofuatia. De Gea anaonekana kama anataka kuondoka kwenda Real Madrid, lakini bado Manchester United imekuwa ikiendelea kusisitiza kwamba ni kipa ambaye inamhitaji na itaendelea kumtumia. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa na mwisho wa habari leo katika Soka Chap Chap. Shukrani nyingi ziwaendee partners au wadhamini wetu Binslum Tires. Hawa ni wataalam wa kuuza matairi ya magari pamoja na betri za magari. Lakini pia tuwashukuru Mkwabi Supermarket ambao sasa huduma hii wameileta jijini Dar es Salaam baada ya kuwa wamefanya vizuri jijini Tanga. Kwa hiyo baada ya wadhamini hao sasa niseme tunafunga kipindi chetu cha Soka Chap Chap. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Sale Ali Jembe ndani ya Soka Chap Chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.